Mechi ya Jumapili wacheze kama tunataka kuua nyoka. Kama tunataka kuua nyoka vipi? Yaani wacheze vile wako uwanjani dakika 90 zile waziheshimu zile. Mpaka dakika 90 zikiisha pale tuwe tumetoka pale tukiwa tuko vizuri. Wacheze kwa jihadi na waiheshimu Simba. Sio kwamba tunaongelea sisi huku mtaani huku wao nani wao vichwa vivimbe, hapana. Waiheshimu Simba, nao watakuwa wamejipanga, wanataka hizo pointi tatu. Sisi ndo tunazitaka zaidi hizo pointi tatu, yani zaidi ya wao. Au sio? Waiheshimu, tuingie pale kama hatuongozi ligi. Tuingie pale kwamba tunahitaji pointi tatu. Tushinde mchezo wa Jumapili kwa hali yoyote na iwe iwezekanavyo, tushinde huo mchezo. Kwanza kabisa napenda kuwapa pongezi uongozi wetu wa Da Young Africans kuanzia Engineer Hersi mpaka ile kabineti yake yote inayofuata. Na pili, napenda kutoa pongezi kwa uongozi wetu wa tawi la Yanga Gerezani Kariakoo kuanzia mwenyekiti, katibu mpaka kwangu mimi hapa kwenye idara ya fedha. Kwanza tujitahidi tuhamasishe wanachama, mashabiki, twendeni uwanjani kwa wingi siku ya Jumapili. Nitakuwa siku ya weekend, tukaipe support timu yetu, tukaishabikie kwa hali na mali. Tunapokwenda uwanjani sio kwenda kukaa, tunapokwenda uwanjani ni kwenda kuishabikia, kuipa support timu. Tunashabikia vipi? Unazomea mtu timu pinzani, unaishabikia timu yako. Alafu kwanza kitu kimoja napenda kutoa onyo kwa wale makolo. Makolo tunaweza tukasema kwamba mpira ni burudani, mpira ni starehe. Yaani unapokwenda kwenye mpira kama unapokwenda kwenye mziki. Mpira sio uadui. Mpira sio uadui, mpira ni urafiki. Mpira unajenga, yani unajenga undugu. Wewe unaweza kutoka wa mtu anaweza katoka Kibao kwa mjiwani. Mimi natoka hapa nani Dar es Salaam, nani hapa nani Kariakoo. Tunakwenda pale uwanjani, tunakutana pale. Jamaa kakaa hapa, mimi nimekaa hapa, unapiga naye story kama kawaida. Yaani kama mnajuana miaka vile. Nasemaje? Mpira ni burudani, mpira sio uadui. Kwa nini naongea hivyo? Kitendo ambacho walichokifanya Simba kwa kumpiga yule shabiki wa Yanga pale uwanja wa Mkapa ni kitendo cha kulaaniwa kabisa. Naomba uongozi wa TFF uweze kuwachukulia hatua wale wote, au kwa uweze kuwachukulia hatua, kwa wale wahusika ambao walikuwa pale, kwa sababu kamera pale zipo, kamera zipo na zimeonyesha. Sasa uweze kuwachukulia hatua wale wote ambao waliokuwa wamefanya kile kitendo. Kwa sababu gani? Sisi tunakaa na mashabiki wa Simba, tena wanakuwa wamevaa jezi zao kabisa, wako uwanjani pale na tunawakaribisha. Sisi mambo haya tulishayaacha kitambo huko. Tulishayaacha kitambo huko. Sasa haya mambo ni ambao wale wanayekurupuka kwenye soka kwa sasa hivi hawaelewi wafanye nini. Wao wanajua kwamba mpira ni uadui. Mpira sio uadui. Mpira ni burudani, mpira ambao unakuleta undugu, unaunganisha undugu. Huo mpira huo, yani sijui nisemeje sijui. Sasa kwa wale wote waliofanya kile kitendo cha kumpiga shabiki wa Yanga siku ile, Mwenyezi Mungu awalaani. Tena Mwenyezi Mungu awalaani kabisa. Kuna yule mwingine ambaye alikuwa anakanyaga kabisa kama anaua nini sijui. Mtu yuko chini na anamruka anamkanyaga kwa chini pale. Sio huyu mpira bwana, mpira usifanye kama mpira uadui. Mpira sio uadui, mpira ni burudani. Mnakwenda pale mnamaliza, mkimaliza kila mmoja anachukua njia yake, anarudi kwake alikotoka. Nyinyi mnafika pale mpira kwanza naweza nikasema kitu kimoja, kuna wengi wao waliofanya kitendo kile mpira wamekuja kuujua ukubwani. Wamekuja kuujua ukubwani. Ila onyo, onyo, tukianza sisi wasije wakaza kilikwenda kilikuwa. Tukianza sisi, maana sisi nao tunauweza mchezo huo. Sisi nao tunauweza mchezo huo. Ila hatutaki na wala hatutotaka. Hatutaki na wala hatutotaka.
Ila makolo mjitafakari upya, wale ni binadamu kama binadamu nyie, na wala msitumie tena akili za kuvuta bangi. Hizi akili mlizozitumia pale ni akili za wala wavuta bangi. Hatutaki tena kitendo hicho, na tunakilaani, tunakilaani, tunakilaani. Hiyo imeisha hiyo. Ila mashabiki wa Yanga, Jumapili twendeni kwa Mkapa tukachukue pointi zetu tatu kama kawaida. Ushindi upo, ushindi wa pointi tatu upo. Ushindi upo bila kizuizi chochote. We kama mi muongo, njoo Jumatatu tawi la Yanga gerezani, utakuja kuniuliza hapa. Imeisha hiyo baba. Saluti.